Kuna next time, eh?
Mm.
There is always next time.
Mm.
Yes, nikini unakaa wasiwasi hivyo. Ama umeshtuka?
Ni venye
Kwani nikuulize Pauline, hauaminingi that mabosi wanaweza kuja kwa mtu kutembea? Unaniangalia unaona nikikaa ni kama eh? Ni nini mbaya?
Siaminingi wadosi wanaweza.
Siendangi.
Kwa nini?
Juu walikataa na yeye.
Kwa nini walikataa naye?
Walisema damu yao iendangi mahali.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Pauline, ni nini mbaya? Hmm? Hebu tuongee because yeye tunataka kusikiza mtu. Ni nini mbaya unafanya hadi mama yako anipigia simu?
Hata sina maneno ya kusema.
Nikwambie kitu Pauline. Mimi ningekuwa mbaya singekuja hapa. Lakini nimekuja hapa because mimi na respect mtu yote alishafanya kazi na yeye. Na uhai ni kitu ya maana sana.
Hata nashindwa maneno ya kusema.
Unakunywa dawa juu ya nini?
Juu na maisha naishi. Maisha imekuwa ngumu. Hata sijui niseme nini.
Ukitubetray, nikuulize. Ulikuwa umeona kama maisha ni ngumu?
Sikuwa najua inaweza nifikisha hapa.
Right now, who is suffering?
Mimi ndo nasuffer.
Na your mom.
Na mama yangu hapa.
Unatakaje na maisha yako?
Hata nimefika mwisho, hata sijui niseme nini. Ninaona maisha mama anapitia.
Mtumishi wa Mungu. Ukifika kwa hiyo kanisa Pentecostal, hiyo yenye penye nilikutumia map, unipigie tu ukiwa tu hapo nje. In fact tutaona mahali nimepark hiyo gari ya BZ. Ni hapo tu karibu na kanisa. Uko mbali? Okay, ukifika uniambie. Oh, umemalizana na huyo, umehudumia huyo mama? Oh. Oh, mtoto wake ndio alikuwa na shida? Okay. Okay.
Eh,
So ukifika hapo utaniambia.
okay.
Ndio nikuchukue. Niko tu kwa huyo mama bado na msichana wake.
Oh, sawa. Acha nifike hapo nikupigie.
Okay. Sawa.
Okay.
Niko guilty. Naomba tu msamaha.
Uliendaje ndio ukachukua dawa ukakunywa?
Kuona maisha napitia, mama hana chochote. Kaona nimerudi nyuma sana.
Let me tell you something. Pauline. Maisha ni ngumu ukichukulia ngumu. Ingekuwa ni wewe Umefanya venye mimi nimekufanyia venye wewe umenifanyia. Wewe ungenisamehea?
Ingekuwa ngumu.
Na kwa nini unataka mimi nikusamehe? Mama yako ananipigia simu ananiambia nikusamehe. Yes, mimi nimekusamehea. But swali kubwa ni hata nauliza Jesse akiwa. Unafikiri mimi naweza kurudisha kazi?
Itakuwa ngumu, but naomba msamaha.
Hebu tuelezee. Sijui kama anaweza kalia mtungi moja hapa, anaweza kalia?
Unaweza kalia hapo.
Niko na swali. Nilikurekodia mziki. Ni kweli?
Kweli.
Nyimbo ngapi? 6.
6.
6 songs. Na nikakwambia tutapangana venye tutafanya video. Mama, nataka usikize vizuri. Hivyo ndio nilifanyia mtoto wako. Si msichana wako anaimba vizuri sana kwanza. Kama ni kwa talent, naweza kuwekea nyimbo zake usikie. Anaimba vizuri sana. Wakati alikuja kwa studio si tukamsikiza. Na tukamrekodia nyimbo nzuri sana. Nyimbo za gospel. Then all of a sudden napata yeye amekuwa akipatana na MCA. Wewe unaishi na mtoto wake. Uko na watoto ngapi?
Niko na wawili. Mmoja ako Kakamega na mother in law.
Na huyo mwingine anaishi na mama.
Ako na mama.
Mama yako anashughulika na kuangalilia mtoto. Lakini wewe unafanya mambo za ukora. Unafikiria Mungu anaweza kufungulia milango kweli? Alafu all of a sudden unachukua dawa. Unajaribu kukunywa. Unafikiria hiyo ni solution kwa problem zako?
Hapana, sio solution. Lakini ni kufika mwisho.
Mama Pauline, kijana wako amejua kuhusu kitu alifanya? Uliambia kijana wako Kamau?
Nilimwambia.
Akasema nini?
Hakushughulika.
Sasa mimi ndawasaidia aje mama? Pauline, mimi ndakusaidia aje?
Naomba tu msaada juu brother yangu ako town ashughuliki mama. Mimi ndo nashughulikia mama.
Ulilipwa pesa ngapi na MCA? Na usitudanganye.
Nililipwa 100,000. Nikabaki na 40. Hata hiyo 40 nikadanganywa na boyfriend. Ametumia yote, hakuna kitu imebaki.
Na hiyo 60 ulifanyia nini?
Nilikoniwa.
Na nani?
Na watu wengine pia walikuwa wamenidanganya watanisaidia kushuti wimbo.
60,000 yote ikaenda. Hiyo pesa ulikuwa unakutana na MCA wapi? Ndio unachukua.
Kwa tunakutana.
Ulikuwa unaenda kwa ofisi yake ama alikuwa anatuma mtu akuletee?
Nilikuwa nakutana na yeye.
Na sababu kubwa ilikuwa gani? Alikuwa anataka nini? Pauline.
Kwa nataka niharibu jina ya kampuni.
Sam, mtu wanga anajua makosa yake, alifanya makosa. Kama ashafanya hiyo makosa na makosa ikapita. Unaelewa? Pauline, mimi sijai kuwa shida na yeye. Sijai kuwa na shida na yeye. Hello? Hello? Kwa hiyo church yenye nilikutumia mtumishi wa Mungu, nakusikia. Oh, ndakuchukua hapo kidogo tu, dakika moja tu nakuchukua. Hapo kanisa, ningoja hapo kwa church. Wakati mtu amekosea ndio wanga ana realize makosa yake. Right now hii nyumba unalipa 1500. Ni nani analipanga hii nyumba? Ni Pauline.
Mtoto wangu.
Ni kweli?
Kama ni Pauline analipa hii nyumba, wewe unakaa na mtoto wake, mmekuwa mkiishi vizuri. Hebu muulize kama mimi nishai hata mwambie kitu baya. Mimi nimekuwa nikiwapea marupurupu, ni kweli?
Kweli.
Ongea ukweli Pauline.
Kweli.
Nimekuwa nikiwapea marupurupu na siwakatangi. Nawapatia pesa, siwakatangi. Alianza kufanya job na sisi last year December. Hiyo mwezi alifanya siku ngapi? Siku 10. Mimi nilipa mshahara yote ni kama amefanya mwezi mzima. Muulize ndio huyu. Sijai simamisha Pauline mahali nikamwambia Pauline umekosea hii na hii na hii na hii. Uniambie hii vitu zote zenye amefanya ni nani sahi anaumia? Alafu all of a sudden unachukua dawa za cockroach unakunywa, unaachia mama yako mashida. Mama yako sasa ndio anaumia. To make it worse, unanipigia simu. Mama yako ananipigia simu kuniambia that anataka nikuje nikusamehe. Kwa nini wewe kunipigia na simu yako?
Juu niko guilty hata kukuface ni shida.
Ushai try kunipigia simu?
Lakini nikashindwa. Nakuwa niko guilty sana.
Excuse me, excuse me. Mimi Pauline, mimi ndakusamehea. Na nishakusamehea for your information. But as long as nimekusamehea, kuna kitu moja nataka ufanye. Put in your mind that I will never, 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 never mimi sitakurudisha kwa kazi. Yes. Mimi nishakusamehea. But kwa kazi mimi sikurudishi. Mimi kazi kwa kazi nayo sikurudishi. Ama you give me reasons of why you feel nafaa kuwa nikikurudisha kazi. Unaambia ulikuwa na boyfriend. Wakati tulikutana nawe uliniambia nini kuhusu your boyfriend? Husband wako alienda wapi?
Alikufa. Alipata accident.
Wapi?
Kakamega.
Akakufa. Then
Nikanyang'anywa mtoto mmoja. Maisha ikawa ngumu. Akaniandika kazi.
ulinyang'anywa mtoto mmoja na nani?
Na mother-in-law.
Alikuwa kijana ama msichana?
Msichana.
Mnaonananga naye?
Sio rahisi.
Uko na namba yake ya simu? Unaenda kuona mtoto?
Siendangi.
Kwa nini?
Juu walikataa na yeye.
Kwa nini walikataa naye?
Walisema damu yao iendangi mahali.
Walisema damu yao iendangi mahali. Na unajua kwao?
Najua, but siwezi enda juu. Nilienda once, kwa siwezi kumbuka vizuri.
Huyu wa pili ni wa nani? Ni wa the same guy?
No.
Uliolewa tena? Mkarudi mkakosana na mzee? We, this is now that nimekufuta kazi. Na sikudanganya ati oh, to beat around the bush. Mi nasema tu live live. Mimi najua kuna watu wanakuhurumia wanasema oh, unafaa kuwa nikurudisha. Hebu ask yourselves, juu kuna mtu anakuona saa hii. Ingekuwa ni wewe mtu amekufanyia hivi, ungemsamehea?
Would you forgive her?
Itakuwa ngumu kidogo.
Unataka kufanya nini kwa maisha yako? Sababu mimi sikurudishi job. Mbeleni kabla upate hiyo job ulikuwa unafanya kazi gani?
Kwa nafanya kazi ya vibarua hapa kule kufulia watu nguo.
Na sasa unaona usumbue mama yako na kunywa dawa. Sasa ukikufa nani atabaki na huyo mtoto wako?
Ni mama.
Sasa ushajua ni mama. I think my decision is clear. That mimi sikusamehe. Nishakusamehe lakini sikurudishi kazi.
Fine.
Na mam, mtu akikwambia anaenda kunywa dawa, unajua maisha ni yake wewe peke yake. Najua ni mtoto wako na unamhurumia. But haufai kuwa unasikilia mtu mwenye anataka kujiua huruma. Wa Chinese wanasemanga hivi, goma itulika kathia.
Gũthĩnjĩrwo.
Shetani wanga anakuanga anajisikianga sana after amechinjiwa mbuzi ama nini. Hiyo ni msemo wa Chinese. So hatutakuja hapa tubembeleze mtu mwenye alikuwa amekunywa dawa after kutubetray. Kunibetray mtu, yani mtu mwenye amekuwa kupea kazi alafu unambetray. Alafu sasa mimi hata nimegain courage nikasema that I'll be here. I'll be coming here.
Ndio nimekuambia mtoto wangu nakuomba tu msamaha. Kwa juu vile mimi nimeteseka na hawa watoto.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.